Mi kwa majina naitwa Bakari Abdul Saidi Katuti almaarufu kama Beka Flavor, mwanamuziki wa kizazi kipya. Ni moja kati ya mabalozi ambao wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri Jafo. Hivyo.
Beka, wewe ni msanii na wasanii wengi, watu wengi wanatazama wasanii. Utatumiaje sanaa yako ili kuweza kuelimisha jamii kuweza kutunza mazingira yao?
Cha kwanza kabisa, mimi ni kati ya mabalozi ambao nilibahatika kutengeneza wimbo ambao unahusiana na kuelimisha jinsi gani tunatakiwa tuyatunze mazingira. Kwa hiyo kupitia wimbo wangu tu tayari ni balozi mzuri ambaye nitakuwa natoa elimu kwa Tanzania wote, yani Tanzania nzima, sio Dar es Salaam. Kwa sababu mimi naishi Dar es Salaam, lakini nasafiri mikoa tofauti tofauti kufanya show tofauti tofauti. Kwa hiyo nitakuwa nikisafiri mimi, ule wimbo nilikuwa sifanyi show, lakini sasa hizi utakuwa ni moja kati ya playlist zangu, kwa sababu tena nitakuwa na wimba special wimbo kwa ajili ya kuelimisha jamii, lakini pia nitakuwa nafanya vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tunashukuru kwanza kwa sababu mheshimiwa ametupa nafasi kubwa sana tena ya upendeleo. Ameona kitu kwetu na tunaweza tukafanya jinsi gani ya kumsupport yeye kuelimisha jamii. Tunatakiwa tuyatunze mazingira, tuyalinde ili na sisi atulinde. Kwa hiyo mimi nitatumia njia tofauti kwa sababu ni mwanzo tumeanza hivi. Kuna vitu vingi vinakuja, vina load kwenye kichwa changu, nifanye nini na nini na nini ili niweze kufikisha huo ujumbe ambao mheshimiwa yeye ametuamini sisi tunaweza tukaufikisha kwenye jamii. Yeah. Ni kitu kikubwa. Yaani mimi acha kutajwa tu. Acha kutajwa hapo. Ile kuchaguliwa, kwa sababu sio wasanii tupo wengi, tupo wengi sana. Lakini mimi ndo nimebahatika kuwepo na wasanii wengine baadhi. Wapo wengine wanatamani kuwepo lakini hawapo. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ya upendeleo kabisa. Mimi najisikia faraja. Kwa haraka haraka, kwa sababu mimi ni balozi, nitamripoti. Nikiona unakata mti, kunakuwa na sababu za msingi. Unaambiwa upande mti, ukate mti. Sasa unakata mti kwa sababu gani? Kwa hiyo nitaangalia sababu inayomfanya kate mti. Kwa hiyo nikiona sababu haina maana, ni mharibifu wa mazingira, nitamripoti. Nitamripoti sehemu husika. Na mimi kazi yangu kubwa ni kuhamasisha watu wapande miti, wasafishe mazingira, wasichafue, wasichome misitu, wasifanye vitu vingi. Lakini pakipatikana mtu namuona anachoma msitu kwa macho yangu, anakata miti, huyo namripoti. Yeah.
Barozi, una shamba la mfano la miti au utakuja kutarajia au shamba tayari lipo?
Mimi sina shamba la miti, lakini natarajia kuwa na shamba la miti kwa sababu nimebarikiwa kuwa na sehemu kubwa, place ambazo naweza nikafanya shamba na tukapanda miti. Nitafanya hivyo, lakini pia na sehemu za makazi. Na makazi yangu sikuwahi kupanda miti. Na kuna siku nitapost mtaona tu nyumba yangu, lakini sikuwahi kupanda mti. Sasa sasa hizi ni kampeni kabambe ya kwenda kuanza kupanda miti ndani ya fence hadi nje ya fence.
Morogoro da.
Morogoro pia kupo na Dar es Salaam pia kupo.
Okay. Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwenye music, kwenye ubalozi.
Kwenye ubalozi kwanza, mashabiki zangu waonyeshe ushirikiano kwetu sisi mabalozi, jinsi gani tuyatunze mazingira yetu. Tusimwangushe Mheshimiwa Waziri, lakini ni kwa faida yetu, kwa sababu tunapotunza mazingira na sisi anatutunza, ndio tunaishi. Tukiharibu maana yake tunaharibu mazingira ya hewa, tutateseka sisi wenyewe. Kwa hiyo tushirikiane, onyeshe ushirikiano kwetu. Na kingine mimi nawapenda sana. Neno lingine la ziada nje ya mambo ya ubalozi, wakae attention, albamu yangu inakuja soon kabisa.